Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi. Hiki kipindi imekuwa ni nguzo ya kuweza kusaidia maarifa mengi sana, na pengine maarifa haya yana thamani kubwa sana ambayo inahitaji hata kulipiwa school fees kabisa. Lakini kwa sababu Mungu na mimi pia ninawapenda, ninawapa haya maarifa free kabisa. Ni bando lako tu, unakuwa unaweza kuelewa. Sasa ungana na mimi mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha leo uweze kujifunza kitu kipya sana. Kitakuwa ni surprise, lakini ni kitu kipya sana. Usikatishe video hii, twende pamoja. Kuna watu wengi sana wako kwenye maeneo yao ya biashara, yani tayari yuko kwenye eneo la biashara au yuko kwenye eneo lake la kazi, yani yuko kazini, lakini hapendi kabisa anachokifanya. Hata hivi anavyonisikiliza ametoka kazini, au anasikiliza ukiwa kazini, kwenye biashara yako au kwenye ajira yako, lakini hapendi anachokifanya. Leo nataka nifundishe kitu ambacho kimeweza kuleta hizi athari. Ni tatizo kubwa sana hili kwenye jamii yetu, watu kuanza kuchukia kazi zao au maeneo yao ya kazi. Inashusha uwezo wa uzalishaji. Na sababu kubwa ni myth, ni namna ambavyo tumeaminishwa vibaya. Na tumeaminishwa vibaya kwamba fanya unachokipenda. Kila mtu ameambiwa hivyo, afanye anachokipenda, kwamba ukitaka kufanya vizuri, fanya unachokipenda. Si kweli, huo ni uongo. Najua umeshasikia watu wengi sana wakiambia maneno haya. Leo mimi nakwenda kinyume nao kabisa, naambia hivi, ni uongo. Anayekwambia kwamba fanya unachokipenda sio kweli. Ukibahatika kufanya unachokipenda, enjoy. Lakini mimi nashauri kwamba penda unachofanya. Sio lazima ufanye unachopenda. Mimi nashauri penda kila unachokifanya, kitakupeleka kwenye mafanikio yako unayoyataka. Njia ni ndefu. Njia ya mafanikio ni ndefu. Ili uendelee, iwe na mwendelezo, inahitaji furaha ya kile kitu unachokifanya, sio chuki. Unatakiwa upende unachofanya, haijalishi unafanya nini. Upende eneo lako la biashara ulilopo, haijalishi ni biashara ya aina gani. Ukiipenda, tabasamu na furaha itaonekana. Furaha ikionekana, inafungua milango ya kuelekea mbele ya safari. Ukichukia unachofanya, ukawa hakukipendi, inafunga safari. Kila siku unakuwa unaenda kwenye destination, akili yako inakuwa imeshafunga, haipokei chochote kwenye lile eneo kwa sababu umeshachukia kile kitu. Lakini kumbe ndo njia ya kukupeleka kwenye kile unachodhani unakipenda. Kuna mtu anasafiri, anapita sehemu ambayo kuna ziwa Victoria au kuna bahari, unakwenda Zanzibar, alafu unasema wewe hupendi maji, lakini unaipenda Zanzibar, na uwezo wa kukwea ndege huna. Boti inakuhusu. Ukiingia kwenye boti, ipende safari. Hata kama wewe unadhani hupendi maji, ifurahie safari. Ukichukia, utaanza kutapika, utaanza kuona vitu ambavyo havipo, utachukia mpaka utaichukia Zanzibar, kwa sababu utafikiria nitaenda tena kutapika, nitaenda tena kufanya hivi. Frustration zile zinakufanya mpaka unazuia mafanikio yote ambayo yangetokea Zanzibar, kutokea Tanzania bara naongelea. Na kama wewe ni Mzanzibari unataka kuja Tanzania bara na haupendi maji, kwa hiyo ukasema mimi sitaki kusafiri kwa sababu hupendi maji, unajidanganya. Ndiyo, nafahamu kuna njia nyingi na nisizozijua za kukufikisha Tanzania bara kutoka kule, lakini mimi kwa kama usafiri ni wa bahari na wewe haupendi maji, ifurahie safari, ili ukifika upande wa pili unakotaka kwenda ukaenjoy. Sio kila mmoja huwa anapita kwenye anachokipenda kufikia destination peke yake, kwamba lazima tu upite kwenye unachopenda ndio ufike unakoenda.
Hizi myth, hiyo taarifa huwa ni ya uongo, mimi sikubali. Popote kama wewe unachonga vinyago, kama wewe unatengeneza sijui nini, unatengeneza kadi, unatengeneza vitu mbalimbali, kama unafanya unachokifanya, penda unachokifanya. Mwajiri au mtu uliye naye au eneo lile wataiona furaha yako. Ukifurahia unachokifanya, ukikipenda unachokifanya, kinafungua milango ya kukufikisha kwenye hatma. Sasa watu wanakwenda makazini wamenuna kwamba hawapendi wanachokifanya. Mimi sipendi ninachokifanya, mimi sipendi. Yuko pale amenuna, anafanyishwa kazi. Hata mtu anakuja kuhudumia amenuna. Nafanya basi tu mtoto wangu. Asinge mtoto wangu mimi nisingefanya kazi ya service hii. Nisingehudumia watu chakula KFC, nisingehudumia watu hiki. Mimi nisingefanya hii kazi. Yaani mtu yuko pale amenuna hata kabla kazi yenyewe hajaianza. Utakutana na mtu anakuona sura yako na sura na attitude huwa zina communicate, zinaongea. Kumbe kuna mtu angekuona umetabasamu, umeifurahia ile kazi, mpaka akasema aisee, huyu mtu namhitaji. Akisema anamhitaji, anashangaa na kuhamishia kule ambako ni ndoto yako, lakini unaanza kutakiwa kutokea kule. Lakini akikuona umenuna pale, umechukia kazi yako, huipendi, sasa naonyesha kwamba huipendi, umekasirika, unaweza ukakosa nafasi ya kwenda kwenye hatima yako kirahisi. Mimi nashauri watu wapende wanachokifanya. Wote ambao wangepata kusikia hii video, waforwardieni watu wote ambao mnafahamu hawapendi wanachokifanya. Waambieni principle imegeuka. Sio ufanye unachopenda, penda unachofanya, kikupeleka kwenye hatima ya unachopenda. Na hata kisipokupeleka, mimi nakuhakikishia ukikipenda unachokifanya utashangaa kinakuwa kikubwa mpaka unazama huko huko, unaona kabisa kimekuwa kikubwa, kinakuvaa, kinakuletea mafanikio ambayo hata hukuyakusudia. Lakini tayari tu unaenda mahali tayari ushachukia kwamba mimi sitaki kufanya kitu hiki, kinakufungia milango mingi sana ya mafanikio. Vinginevyo kuwe na unyanyasaji unaokuondoleshea utu wako, ndio usikubali. Lakini kwa moyo wako na fikira zako tu na kupenda kwako na mazingira yako na experience yako haupendi, unajiharibia future yako. Ukimaliza kusikiliza hii video, naomba ubadilike immediately. Haraka sana badilika, anza kuifurahia kazi yako ngumu unayoiona. Anza kupenda biashara yako hiyo ndogo unayoiona. Anza kuifurahia hiyo biashara ndogo unayoiona. Utashangaa furaha ile kwenye biashara ile ndogo itaanza kukufanya ufahamu supplier vizuri, itaanza kukufanya wafahamu wateja kwa majina. Ulikuwa hata hutaki kujua jina la mteja kwa sababu biashara huipendi. Unaanza kuwafahamu mahitaji yao, wanaanza kukufahamu, wanaanza kukupa oda kubwa, unaanza kupata promotion, unaanza kupata, kwa sababu sasa unaonesha furaha kwenye unachokifanya. Inakupigisha hatua. Ni maisha ni hatua kwa hatua, kama ngazi, kama rada. Unapanda hatua moja hapa kwenda hatua nyingine kufika kule kileleni. Unakuta mtu anapenda kuimba, yeye kweli anapenda kweli kuimba, lakini kazi alionayo aliyopewa ni kupiga picha, ni kurekodi video. Bahati mbaya anaenda kuwarekodi wanaoimba, alafu anarekodi akiwa amenuna kwamba mimi sipendi kazi na mimi napenda kuimba. Kumbe hajui angewarekodi vizuri, siku akianza kuimba ndo ameshapata na watu wa kumrekodi hata yeye, na ameshajiunganisha kampuni ya kurekodi, itampata hata recording bure. Kwa sababu inakupitisha hapo kutengeneza network. Maisha yanakupitisha hapo kutengeneza profile, uzoefu, connection, alafu baadaye zinakuja kukupa kitu kingine kikubwa sana cha mafanikio. Kubali kutumika ili uweze kuwatumikia watu baadaye, ili uweze kuletea manufaa baadaye. Kwa hiyo huwa sipendi nikisikia mtu hapendi kazi yake kwa sababu tu anafanya kitu asichopenda, kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu tu sikufaulu vizuri. Oh, mimi nimekuja hapa kwa sababu wazazi wangu ni maskini. Oh, mimi nimekuja hapa kwa sababu sina mtaji. Ndiyo, yanajulikana hayo ni mazingira kila mtu anayo, sio peke yako. Furahia unachokifanya. Onesha furaha kwa vitendo. Penda unachofanya, sio ukafanye unachopenda. Haya nayoongea yameongea na watu wengi sana wakubwa wengine mnaowasikiliza, lakini imebidi niweke kwenye context ya mazingira haya kwa sababu ya swali la watu ambao niko nao hapa. Kwa hiyo ninashauri watu wapende kazi zao, watu wapende biashara zao wanazofanya. Wakizipenda ndo ngazi ya kukupeleka kwenye mafanikio na future yako unayoitaka. Unaweza kuwa unafanya kitu hapa Ukakutana na mtu ambaye ndo mwenye amebeba hatima yako, lakini akikuangalia na attitude yako na mood zako, anaona kabisa mbona si mtu wa kumsaidia. Lakini ukiwa vizuri kwa connect naye, ukamhudumia vizuri, unashangaa anataka mtu anataka kukubeba na kunyenyua, anakuambia njoo huku. Unashangaa anakokuita upajui, kumbe ndo kwenye hatima yako. Lakini alikokukuta ni kule ambako wewe ulikuwa unaamini upendi, ila ameona unaipenda kazi ile, unaifurahia, akasema huyu mtu ananifaa. Weka bidii, onesha kwa vitendo bidii yako kufanya kila kitu ambacho kiko mbele yako. Usichague kila kinachokuja mbele yako, wewe kipende. Ukikipenda watu wataona. Huwa tunaona kuna maaskari njiani Dar es Salaam hapa, yani anapenda kazi yake, anafanya yani mpaka unamwona anafurahia, kila mtu anapenda, mpaka majina watu wote tunamfahamu anaitwa nani, anapenda anachofanya. Alafu kuna mtu mwingine kwa sababu kazi ile haipendi, amenuna mpaka kila kitu kimesimama. Hautafika kwenye hatima yako. Ukitaka kufanikiwa, penda unachofanya, usifanye tu unachopenda. Utafika unakotaka kwenda. Future yako utaifikia kirahisi ukipenda unachofanya. Kuanzia sasa hivi geuka na ufanye upende unachofanya. Usisubiri kufanya tu kile unachokipenda, utasubiri sana. Na mimi nataka ufanikiwe hivi karibuni. Naomba niishie hapa hii video ili ukafanye kwa furaha ambacho unataka kufanya. Ukipende hicho hicho ulicho nacho. Karibu tena wakati mwingine.
Mambo yamegeuka kabisa.
Mambo tofauti.
Unajua tuwaforwardia watu link hizi.
Yaani lakini ni skills ya muhimu kujinani kwa kweli. Maana ukiwa sehemu ambayo haupendi unachokifanya. Yani.
You close everything.
Ya.
Alafu unajikuta umesha divert, unaanza kutafuta kitu kingine.
Mm.
Kumbe kingeweza kukufikisha kwenye vitu ambavyo wewe ndo ulikuwa unatarajia ndio future yako iko kule. Hakuna mtu anayejua kinachofuata. Hakuna mtu anayejua kinachofuata. Hata sasa hivi mimi naongea hapa, sijui nini kitafuata. Ni lazima nifurahie hii kazi yangu, ili kinachofuata ambacho sasa kitatokea kizuri kinifuate nikiwa na furaha. Lakini nikichukia nitaacha kurekodi video hizi. Na nisiporekodi hizi content kuna watu wataumia ambao pengine wangeniita kwa kunitumia tiketi za ndege, nikaenda Mwanza, nikaenda Ulaya, nikaenda wapi. Siwezi enda tena kwa sababu tu nimechukia kinachofanya. Hapana. Natakiwa nikipende hivi hivi, hata kama akinilipi, hata kama nafanya bure kama hivi. Nikipende hivi hivi. Alafu mbele ya safari kitanilipa tu. Kuna watu wanaona, kuna watu wanaelewa kwamba huyu bwana anaongea sense. Alafu kinaleta kulipa baadaye. Lakini kile unachotaka kufanya unataka kile kinakulipa tu kwanza. Kile unachofanya unaangalia hela kwanza. Unapoteza. Usiangalie tu fedha unapotaka kufanya kitu. Penda kwanza. Alafu matokeo yatakuja. Fedha ni matokeo. Kwa hiyo mtu mwingine akiona mshahara mdogo ananuna. Mshahara mdogo, utafikia anaenda kufanya mshahara, unaenda kufanya kazi. Mshahara ni matokeo ya utendaji wako mzuri. Hakuna mtu utamuingizia milioni 100 yeye akunyime milioni 1 au 10. Lakini ukiwa umenuna hauwezi hata kuweka hiyo milioni 1. Mwisho wa siku utakuwa unaleta 200,000 alafu nadai mshahara milioni 1. Kwa sababu umenuna, hauko productive. Performance yako ni 200,000 alafu mshahara unataka milioni 1 kwa sababu tu ya kukasirika au unaona kwamba hicho kitu hukipendi. Ni vizuri sana kuwa kinyume chake. Ingiza milioni 1, pata mshahara 200,000. Ingiza milioni 10, pata mshahara milioni 1. Ukiwa unatoa zaidi ya kupokea, mafanikio yanakuja. Kwa hiyo nawashauri watu wafanye vitu ambavyo wapende vitu ambavyo wanafanya ili viwapelekee kwenye mafanikio, kuliko tu kutaka kila saa ananuna, anataka kuwaza kwamba mimi hiki sikipendi, mimi sipendi, nafanya basi tu. Ukishasema tu hivyo, umeshafunga milango ya mafanikio, wewe umeisha. Asante sana, tuishie hapa.
Asante sana.